Biashara na uchumi. Ganzel, karibu bwana, uwanja ni wako.
Nashukuru sana Chunga Runza. Na katika habari za biashara na uchumi, mtazamaji wa TBC1, leo hii tunaanza na kaimu mkurugenzi wa mamlaka ya maendeleo ya biashara Tanzania Tantrade Edwin Rutageruka amesema wameandaa maonesho na kongamano la biashara nchini Burundi ili kutumia fursa za biashara, huduma na uwekezaji zilizopo nchini humo kuwanufaisha Watanzania. Rutageruka amewataka wafanyabiashara wa Tanzania wanaotaka kupanua masoko na mitaji yao kujitokeza kushiriki katika kongamano hilo litakalofanyika Septemba 27 hadi Oktoba mosi mwaka huu mjini Bujumbura. Kwa upande wake, mkurugenzi wa bodi ya sekta binafsi nchini TPSF ambaye pia ni mwenyekiti wa Taswe SACCOS Anna Matinde amesema amekuwa akifanya vikao vingi na wajasiriamali nchini humo Burundi na kubaini kuwa zipo fursa nyingi, lakini pia hali ya usalama ni wa kuridhisha.
Twende kwenye soko la watu milioni 20 na bidhaa zinazokubalika kule ni nyingi, isipokuwa kitu kimoja ambacho nataka niwahakikishie ni kwamba watu wa Burundi wanatarajia sio kwenda kwa biashara tu, wanatarajia twende vile vile kwa uwekezaji. Wanatarajia twende tukawekeze kwenye sekta tofauti za ujenzi, twende kwenye sekta za madini, twende kwenye kilimo, twende kwenye usafirishaji. Kwa hiyo tunapokwenda tarehe 27 mwezi Septemba mpaka tarehe 1 mwezi Oktoba, tunakwenda kuua ndege wawili kwa jiwe moja.
Nitoe wasiwasi wa wanawake pamoja na wafanyabiashara Tanzania kwamba hali ya Burundi si mbaya kama wanavyofikiria. Hali ya Burundi ni nzuri. Nimekuwa nikiatendi vikao hivyo kwa kipindi cha miaka 3, na kila nikienda naenda na bidhaa. Kama unafahamu, mfanyabiashara anapotembea ni lazima abebe bidhaa na bidhaa zinanunuliwa. Kizuri nilichokiona ni kwamba sasa tunakwenda kuuza Burundi, lakini kuna soko la watu wa Kongo. Kwa hiyo nawahamasisha Watanzania tujitokeze kwa wingi. Mpaka sasa hivi nina wanachama karibu 30 ambao wamejitoa tayari kwa ajili ya kwenda Burundi.